Mpira umemalizika salama bila kupata majeruhi aina yoyote na tumechukua alama tatu. Kikubwa kwamba hii ni mechi ya ugenini na hii ndio mechi yetu ya kwanza tunaanza kwenye ligi. Wapo watu wameanza mechi zao wakiwa manyumbani, wamechukua alama na wamefanikiwa kukaa pale juu. Sisi tulijua kwamba hii mechi ni ngumu. Kwanza tukitokea tumetoka kucheza kwenye mchezo wa kimataifa na ratiba tulipangiwa kama hivi, hatujalalamika, lakini ratiba ni mchezo ambao tumekuja kucheza huku mbali sana. Lakini naamini Mwenyezi Mungu ni mkubwa, tumechukua alama tatu na hii ni taa ya kijani. Yaani kwamba tunawaambia wale watu ambao wako mbele yetu wajiandae kwamba tunahitaji ubingwa tena wa nne mfululizo. Kwa hiyo ili uchukue ubingwa lazima uanze mechi ya awali. Tumechukua alama tatu na tunahitaji kwenda kuchukua alama tatu kwenye mchezo ambao unafuata.
Mmechukua alama tatu, lakini mbele yenu bado wapo wekundu wa Msimbazi Simba ambao ni wapinzani wenu wa karibu. Unaona mtawafikia au ndo hivi hivi mpaka mwisho?
Wale wapo pale kwa muda na sioni timu yao kwamba ikigombania ubingwa. Mimi naweka kwenye nafasi ya tatu ya nne kama Mwenyezi Mungu akiwajalia. Ila sisi ndo tuna nafasi kubwa ya kupambania ubingwa. Mpinzani wetu ni Azam FC ambaye jana amepata alama moja, na ile kwamba jinsi gani mpinzani wetu tunamwona kabisa naye vile vile analegea legea. Kwa hiyo nikwambia kwamba tumeanza mechi ya leo, tunaipigia mahesabu mechi ya kwanza, mechi ya pili. Huyo mpinzani wetu ambao unatuelezea, mimi simuone kwamba akitupa ushindani kwenye ubingwa. Mpinzani ambaye amecheza mechi zake mbili akiwa yuko nyumbani na timu ambazo pia hazijawa kwenye ubora ule. Kama ingekuwa hii mechi ambayo tumecheza si Yanga Africa hapa, angekuwa amecheza yeye hapa, tungekuwa tunaongea mengine. Sasa hivi tumekuja tumecheza kibingwa na tumechukua alama tatu. Tunaangalia mechi kama nilivyokuambia, mechi ambayo inafuata.